Sana. Mheshimiwa Edward Ole Kaita atafuatiwa na Mheshimiwa Noah Ole Saputu. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii na mimi niungane na waliokupongeza kwa kura nyingi sana za kishindo. Hiyo ni ishara ya kutosha kabisa kwamba bunge lina imani na wewe, na mimi nafarijika kwa sababu ni mwalimu wangu. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 7 ya mwaka 2021, The Written Laws Amendment Miscellaneous Amendment number 7 2021. Kwa kweli kama kuna wakati tumewapokea wadau wanaotoa maoni yao wakishangilia mapendekezo yanayoletwa na sheria, ni wakati tunapokea wadau wakitoa maoni kwenye sheria hii. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana mwanasheria mkuu wa serikali sana, Mheshimiwa Judge Dr. Feleshi. Ni mtu mwenye experience ya kuwa DPP. Amekuwa kwenye bench na sasa ni mwanasheria mkuu wa serikali na ni mbunge. What an experience. Kwa kweli sisi wajumbe wa kamati tulinufaika sana sana. Kwa hivyo nikumpongeze sana na tuna imani kubwa sana na wewe. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze Waziri wa Sheria na CPD na wataalamu wote. Kamati yetu ilinufaika sana wakati wa mjadala wa sheria hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kati ya mapendekezo yanayoletwa na sheria hii ni ibara ya 22 inayoongeza kifungu inayozungumzia sheria ya mashtaka kifungu kidogo cha pili kuleta kitu kinachoitwa amicus curiae. Amicus curiae, friend of the court, ni practice nzuri sana. Kwa hiyo kuletwa kwa mara ya kwanza sasa kwa mahakama zetu kuanza kutumika kwenye kesi hizi za jinai, kwa kweli ni progress kubwa sana ya sheria. Amicus curiae imekuwa inatumika wakati wa kesi hizi za kikatiba zaidi, lakini sasa kuleta pia kwenye kesi za jinai inaongeza ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni innovation kubwa sana. Niwapongeze sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kama aliposema mzungumzaji aliyepita, kuna kitu kinaitwa nolle prosequi ambayo kwa kweli imewatesa Watanzania kwa muda mrefu sana. Mtanzania anakaa miaka 7, 8, alafu anaachiwa, alafu anakamatwa baada ya dakika 2. Alafu kesi inaanza upya regardless ya miaka ambayo amekaa mahakamani. Sasa mapendekezo haya yanayoletwa na kifungu kidogo cha 3 itaweka break kidogo sasa ili madaraka haya yasitumike vibaya. Kwa hiyo ni innovation kubwa sana. Na kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Rais wetu, hapendi sana watu kesi zilizoko mahakamani ambazo hazina ushahidi wa kutosha ziendelee kutesa Watanzania. Kwa hiyo kwa kweli hii, this is excellent. Na najua Mheshimiwa Spika, madaraka ya DPP yanakuwa regulated na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Article 59B, sheria msingi wake ilikuwa lazima iwe kwa nia njema, nia ya kutenda haki. Lakini nyingine ni kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki. Lakini nyingine kubwa zaidi ni maslahi ya umma. Kwa hiyo yote yakiwa exercised, kifungu hiki kitaleta kwa kweli mapinduzi makubwa sana kwenye criminal justice system. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kifungu kile cha 131A ya kukataa kesi zifunguliwe wakati upelelezi haujakamilika. Imekuwa ni wimbo kwa prosecution. Kila wakati wanaleta kesi halafu wanaimba kusema upelelezi bado haujakamilika, na mahakama inafungwa na wale wengine wanafungwa, hawawezi hata kucontrol proceedings. Lakini kwa kifungu hiki sasa italazimisha Ofisi ya mwendesha mashtaka na wale wapelelezi kufanya upelelezi ndipo wafungue kesi mahakamani. Kwa hiyo kwa kweli ni is a brilliant innovation. Mheshimiwa Spika, lingine kuna sheria hii ya The Economic and Organized Crimes Control Act ambayo zamani ama kabla ya sheria ilivyo sasa, na mawakili wengi wanafahamu, kesi thamani yake milioni 10 mfano au zaidi ya milioni 10 kidogo, ili huyo mtu apate dhamana unakwenda mahakama kuu kupeleka maombi madogo kwa ajili ya dhamana, kwa sababu mahakama za chini hazina mamlaka. Kwa hiyo hii ya kuongeza sasa thamani iwe ni milioni 300 kwa mahakama za chini itasaidia sana watu wasisumbuke. Kesi zikifunguliwa kwenye mahakama za chini chini ya milioni 300, ambayo ni general ni karibu 80% ya kesi zinazokwenda kwenye mahakama zetu hizi, kwa hiyo dhamana zitakuwa zinatoka ili kuondokana na msongamano mkubwa wa kesi za mahakamani. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kifungu cha 39, ibara 39 na 40 ambayo inapendekeza kuongeza kifungu kidogo cha 6, na hii ni habari ya michezo kwa sheria hii inaitwa the National Sports Council of Tanzania Act. Tunakumbuka Mheshimiwa Spika, bunge hili lilipitisha the Finance Act na kusema 5% ya sport betting iende kwenye mfuko unaitwa wa michezo, lakini isingewezekana sasa bila mabadiliko haya, kwa sababu mabadiliko haya sasa inaanzisha huo mfuko sasa ili pesa hizo ziende, na kwa kweli tufanye mapinduzi kwenye sekta ya michezo. Na hii itawezesha hata tununue zile video assisted referees. Itaondoa malalamiko mengi sana. Mheshimiwa Spika, kesi ya jana tu ya Mbeya Kwanza, yale mabao mawili yale huku linakataliwa, haya yote yatakuwa solved kama tungekuwa na video assisted referee. Itaondoa hizi mbeleko za kubebwa bebwa. Kwa hivyo hii kwa kweli itafanya tasnia ya michezo tuipende sana na tuendelee kushangilia bila pressure. Bao mbili za jana zilikuwa zina changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, ninaomba niwaombe bunge liunge mkono kwa kweli mapendekezo haya, italeta reform kubwa sana. Na kushukuru Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana. Haya mambo ya mpira huwa inabidi atafutiwe muda maalum, kwa sababu atasimama hapa shabiki wa timu nyingine atasema watu walipigwa vikumbo na waliachwa tu, watu wamekanyagwa na wameachwa tu. Kwa hiyo wabunge na sisi huwa tunachukua pande zetu kadri inavyoonekana mpira umechezwa. Kwa hiyo kuna wabebwa na mbeleko, sijui wengine wanabebwa na nini, lakini nadhani hayo yanahitaji mahali maalum mahususi ili yasituchanganye humu ndani, kwa sababu humu ndani timu ziko nyingi kweli. Itakuwa kidogo shida.